Kangu, mtapata tu nafasi mzee.
Kwa jina
Wote mtasikilizwa, twendeni haraka haraka tu.
naitwa George Manyama, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wa mkaa kanda ya Ziwa, kanda ya Magharibi na kanda ya Serengeti.
Sikilizeni bwana.
Mheshimiwa, mwaka 2022 mwezi wa 10 mwanachama wangu alikamatwa kwenye kizuia cha Itiro na afisa misitu. Alipofika pale akiwa na mkaa gunia 108, wakamuomba rushwa shilingi 200,000. Yeye akasema mimi pesa nimelipa zote serikalini, sina hiyo rushwa. Wakamwambia basi subiri. Baada ya kumwambia subiri, wakamzuia. Kesho yake palipokucha, wakamwambia huu mkaa haukutoa eneo husika. Akawaambia mimi mkaa nimeutoa Mabama, nimeuziwa na mkulima mwenye uhalali wa uvunaji. Wakasema basi twende tukajiridhishe. Wakaenda na meneja wa kanda na mameneja wa wilaya zote tatu, Uyui, Ulambo, no, Uyui, Igunga na Nzega, pamoja na meneja wa kanda. Walipofika pale kijijini wakajiridhisha kuwa mkaa huu umetoka hapa, na wakati unapakiliwa alikuwepo afisa misitu wa wilaya ya Uyui na alisimamia zoezi hili. Walipotoka pale wakaenda wakamwambia mteja wangu, mwanachama wangu kuwa tunashusha gunia 14 kwa ajili ya harama ya mafuta ya kutupeleka kukagua. Nilipopata taarifa hizo kama mwenyekiti, nilifika ofisi ya mkuu wa mkoa, ni meneja wa kanda
Aliyesema hivyo ni nani? Wa
hii ya Magharibi, anahusika na misitu, anaitwa Mgie.
anahusika na nini? Anaitwa nani? Mgie, muite basi.
Ndiyo, Mgie,
Amuite bwana Mgie, njoo hapa tumalizane hapa.
meneja Mgie, njoo tumalizane hapa. Basi mheshimiwa, baada ya hapo
Mgie yuko wapi?
ndo tumemuita sasa, sijui
Mimi hapa biashara ni kukuletea mtu ambaye unamlalamikia. Alafu tunapasua ngoma. Awepo naye asikie.
bado kuna shida, bado kuna shida kubwa, nataka nielezee uielewe mkuu.
Sikiliza.
Ndio.
Unaelezea hayupo. Tunamtaka kwanza awepo.
Sawa.
Wewe unataka kuingia kwenye nyumba, si unaomba ufunguo?
Sahihi.
Mgie sasa mwite.
Nishaita meneja Mgie wa kanda.
Yuko wapi? Hayupo. Tuendelee na Mgie, tumseme akiwa hayupo. Sitakuwa umbea sasa.
Kuna issue kubwa hapo mheshimiwa, nataka nikueleze uielewe.
Tuendelee.
Baada ya hapo nikamuona mkuu wa mkoa, tukaandika barua tukampelekea mkuu wa mkoa ya malalamiko yetu, na bahati nzuri zaidi mkuu wa mkoa akaunda kamati ya kuchunguza jambo hilo. Lakini wakati huo huo tukabaini kuwa ndani ya mkoa huu maafisa misitu TFS wanapoteza pesa ya serikali kwa kujinufaisha wao. Tukatoa taarifa kwa mkuu wa mkoa, taarifa hiyo akamwambia nenda kamueleze mkuu wa wilaya Uyui. Nikaenda kumweleza mkuu wa wilaya, akasema ni kweli ndio, basi thibitisha. Nikamwambia nathibitisha, ni muda wote ukitaka nitakuonyesha pesa ya serikali inavyopotea. Akasema sawa, basi nitakutumia watu wangu uende nao. Akamtuma DSO pamoja na ofisi ya OCD. Tukaenda kijiji kimoja lisali moja, wakakamata magari matano yenye tera 8 ambayo tayari yalikuwa amepoteza shilingi milioni 16,750,000. Na baada ya ukaguzi ile pesa kweli zikapatikana pale, serikali ikaingiza hizo pesa. Baada ya sisi kutoa taarifa hiyo, sasa tukaanza kushughulikiwa. Baada ya kutoa taarifa ya upotevu wa pesa ya serikali tukaanza kushughulikiwa. Mara nikaitwa TAKUKURU. Nilivyoitwa TAKUKURU nikaambiwa tena hamtakiwi kutoa taarifa yoyote, mnaweza kufa au kufungwa. Nikampa taarifa mkuu wa mkoa juu ya tukio hilo. Baada ya hapo akakamatwa Thomas Chacha Maende, huyu hapa ni mwanachama wangu ambaye tulishiriki naye kwenye hilo zoezi, hana kosa lolote, akafikishwa mahakamani na kunyang'anywa mkaa wake. Nikamwandikia barua mkuu wa mashtaka Mheshimiwa Pendo Maruru wa kanda hii, nikaeleza ilivyo, akamwachilia, akasema hana hatia, amefikishwa kinyume na utaratibu na akaamuliwa arudishiwe mkaa wake. Mkaa huo bado wanao toka mwaka jana. Wakamkamata mtu mwingine mwenzangu tena anaitwa Arfani Pantaleo, Akiwa na gunia 150 walizomuuzia wao, wakaficha vibali wakidai kwamba hana vibali, na wakamfungulia kesi ya uhujumu uchumi. Bado nikaandika barua kwa Pendo Malulu, mkuu wa mashtaka wa kanda hii, tukamueleza uhalisia ilivyo, akaomba vifungu vya sheria tukapeleka, akaiachilia huru gari hiyo pia. Na mimi nikaenda kuhojiwa TAKUKURU, wakachukua simu zangu. TAKUKURU wakadai mimi nawaomba watu rushwa. Sasa mimi ninaomba rushwa gani kwa wafanyabiashara? Ikiwa TAKUKURU nilipeleka taarifa ya kwamba pesa ya serikali inapotea katika mazingira haya, TAKUKURU wakasema mpaka tuwape pesa muwapelekee washike ndio tuwakamate. Tukaona hawa sasa hawataki kuzuia pesa ya serikali, ikabidi tukamueleze mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa akatutuma kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akatupa DSO pamoja na OCD ofisi yake, ndio tukaenda kukamata lisali moja kaka. Tukakamata magari matano yenye tera 8 na tukaokoa pesa ya serikali milioni 16,750,000 kwa lisaa hili. Sasa chukulia kwa siku inapotea shilingi ngapi pesa ya serikali kupitia Tanzania Forest Agency? Kama lisali moja tumekamata magari matano ambayo pesa hii imepotea. Sasa ilikuwa inapoteaje? Kama mtu anatakiwa alipe shilingi milioni 8, analipa shilingi milioni 3. Hiyo milioni 5 wanabageni. Yeye anaachiwa milioni 3 afisa misitu, milioni 2 wanakuachia wewe mfanyabiashara. Unakwenda unaonga laki moja moja kwenye magari au laki mbili mbili, naona baki na milioni. Ndio kilichokuwa kinafanyika. Sisi tukaibua, baada ya kuibua hicho wakatushambulia sasa. TAKUKURU kabla ya kutuuliza sasa tuwasaidie, wanakuja kunioji mimi eti mimi ninaomba rushwa. Ikiwa ndo nilianza kuwaeleza kwamba pesa ya serikali inapotea katika mazingira haya, wao wakanieleza mpaka nichukue pesa yao nikawashirikishe watu rushwa. Sasa kama wao walishindwa kuwakamata na tayari sisi tulishawakamata na njia tumeshaonyesha, alafu mimi ndo nakwenda kuhojiwa na kuchukuliwa simu zangu toka tarehe 11 mwezi wa kwanza nikaja kurudishiwa tarehe 22 mwezi wa 6, na baada ya kumwandikia Director General barua ya kwamba tunaonewa, mkuu wa mkurugenzi wa TAKUKURU, lakini bado hatujapata majibu na mali zetu zimechukuliwa. Mabama wamechukua gunia 336 kwenye store za mwanachama wangu. Kule Itiro wameshusha gunia 14 za mwanachama wangu. Thomas Chacha amechukua gunia 307 Kizengi, na bado akachukua gunia zingine 175 Kizengi. Zote wamechukua. Haya, kuna Samuel Ntigizu ana stakabadhi za malipo hizi hapa. Amelipia muda mrefu sana na akazuiliwa. Hizi hapa, ishikie. Unaona? Kwa hiyo ni mambo ambayo tumefanyiwa mambo ya hovyo. Baada ya kuwa amefunga ile store ya mfanyabiashara huyo ambaye ni mwanachama wangu hayupo, baadaye wakaenda kutoa ule mkaa na wakasingizia kwamba gari limeibiwa. Hivi mheshimiwa, wewe una store lako unatunza mizigo yako. Hivi inaweza kaja tu mtu hata kama ni afisa wa serikali, kuna mali yako akaweka makufuli, akatoa makufuli yako akaweka makufuli ya kwake bila kushirikisha hata uongozi wa serikali ya kijiji, bila hata kukushirikisha wewe. Ndio kilichotokea Mabama. Zile gunia walichukua 336, wakachukua gunia 307, wakachukua gunia 175, wakachukua gunia 14 na zote wanazo mpaka leo. Wanachama wangu baadhi yao nyumba zao zimeshauzwa na benki ninavyozungumza na wewe, kwa sababu ya hawa hawa maafisa misitu. Mkuu wa mkoa anajua issue hii vizuri, mkuu wa wilaya aliyekuwepo Uyui pale sasa hivi yuko Moshi anajua, na ndio tulishirikiana naye kukamata zile gari. Na TAKUKURU pia anajua, kamanda TAKUKURU. Alafu vijana wake anatutishia kutuua baada ya sisi kutoa taarifa ya upotevu wa pesa serikali.
Haya, kwanza pole, lakini nakuuliza swali moja tu.
Asante.
Sasa wewe ndio mwenezi wa chama, umekaa hapa nilipokaa, alafu nasikia hayo mambo, ungefanyaje?
Ndio. Asante sana kwa kunipa hilo. Cha kwanza,
Yaani vaa hiki kiatu cha hii cheo nilicho nacho. Kwa mimi ndio mwenezi. Huku kuna TAKUKURU, huku kuna watu wa misitu, huku kuna polisi au si nani umeita? Mkuu wa wilaya anajua, mkuu wa mkoa anajua. Haya, wewe ndio mwenezi, unafanyaje?
mimi kwa kuwa umefika hapa, kauli yako ya kwanza umesema umekuja kama sauti ya wananchi.
Mimi nimekupa nafasi ya wewe kuwa ndio umekaa kwenye hiki kiti,
Ndio. Cha
unatakiwa kutoa maamuzi, unafanyaje?
kwanza Lazima hawa watu waliofanyiwa hivyo warudishiwe mali zao, na halafu hatua stahiki zichukuliwe kwa wale waliowafanyia hivyo za kisheria.
Ndio. Haya, hapo hapo mkaa umesema gunia 300 ziko wapi?
Gunia 300 ziko Uyui kule, ziko 300, 336 kujumlisha 307.
Hapo hapo. Hapo hapo.
Ndio.
336 Uyui.
Ndio.
Mkuu wa wilaya Uyui yuko wapi? Mjumbe wetu wa kamati ya siasa. Naam. Mtu wa msitu anakuja. Sasa wewe mzee usiondoke. Subiri hapo hapo, ngoja aje. Mkuu wa mkoa ameshamuita.
Sawa.